Miaka 22 sasa. Amezaa mtoto pasipo mume. Sasa niwasimulie kisa chake. Tawapeleka lakini akina mama. Mkaombe. Niwasimulie kisa chake. Yule mtoto alitoka shule akiwa form 4. Akakutana na mtu. Akamwambia wewe mke wangu. Yule mtu akapotea. Tangu alipopotea yule mtu anamjia usiku, analala naye. Analala naye kabisa. Akiamka asubuhi anaona amelala naye. Akimwita hatiki, akimsemesha hasemeshi. Hiki akikaa ana mimba. Mimba ya kwanza ikafika miezi 6 ikapotea. Mwenye mimba yake akaenda naye. Ya pili ikafika miezi 4 ikapotea. Mwenye mimba yake akaenda naye. Ya tatu ikafika miezi 3 na kidogo ikapotea. Anaenda hospitali anapima na mimba, na mzazi anaona mtoto wake ana mimba. Yaani mtoto wako yuko ndani na ana mimba. Halafu hajawahi kumuona na hajawahi kuwa na mahusiano. So utapiga uwe tu. Utapiga uwe bure. Mama na baba wa familia wameongea, wamechoka. Mwisho wa siku sasa mama anakwenda na mtoto yuko. Mama baba anakwenda na mtoto amwache peke yake, lakini bado anamkuta ana mimba. Hello. Yaani unaweza ukacheka lakini story ngumu sana. Baadaye kuna mtu mmoja akamwambia, naomba nikukutanishe na mtu mmoja. Jaribu kumwambia mtoto wenu kabla sijaomba. Neno la Mungu likaniambia niseme naye maneno haya. Chochote kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na roho ni moja tu ya Yesu Kristo. Na hicho kilichokuja kwa roho kidhihirike dhahiri. Mtoto alizimia ndani ya siku 3 amke. Wanauza mchungaji tumfanye nini? Nikamwambia mwacheni hapo. Baba akikufia mwache. Baba ni mjamzito. Nikasema ni mjamzito Ameolewa huyu mtoto? Ah, bado nini hatujui. Nikasema mwacheni kama mjui. Kanaingia kwenye maombi na muombea. Siku ya 4 akaamka. Nikamwambia mpe simu, kaongea naye kwenye simu. Ilikuwaje? Akaanza kueleza nilichokuwa nakwambia. Jinsi ambavyo ilikuwa na jinsi mtu anavyomuona. Nikamwambia kwenye ulimwengu wa roho na mcancel, na huyo mtu ni mtu halisi. Alikuja ni halisi akajibadilisha ili uhalisia wako usionekane. Mimi naweka uhalisia halisi, mtoto yeye anazaliwa. Na mtoto alizaliwa na mtoto wa kiume. Sasa na miezi karibia 7. Na anaishi ana afya njema. Akasema mtoto gani? Sikiliza nikwambie. Kama unaona unaingiliwaga kwenye ulimwengu wa roho na mwanamke au mwanaume unazini naye usingizini, hiyo habari ni kweli. Sio uongo, sio unaota, ni kweli. Na kinachosababisha uingiliwe na kufanyiwa hivyo usingizini ni nafsi yako wanayo. Yaani hizo habari ni kweli. Wakina mama, sio mnajikagua, sinaona. Haleluya. Haleluya. Unaota umelala na dada mzuri mrembo, umemkumbatia vizuri, ni kweli unaye kwenye ulimwengu wa roho ni dada. Jua kabisa mahusiano yako hata uanzishe hayo mazuri vipi hayatafanikiwa. Naomba maombi wengine kwenye maombi. Changamka haraka sana. Anga halijakaa sawa. Haitakuwa wanavyotaka. Na kweli lazima itahubiriwa. Naona Roho wa Mungu ananiambia kuna nguvu zimeshatawala hapa kwa ajili ya kupinga. Nasema hawatapinga kwa jina la Yesu. Nasema hawatapinga kwa jina la Yesu. Hawataki mtoboe siri. Nitaeleza. Nitaeleza. Unapoona umemkumbatia mwanamke mzuri kwenye ndoto, ni Shika maisha yako ya ndoa, ni kushika maisha yako. Usimuone mwanaume anaoa anakuacha, anaoa anakuacha, anaoa anakuacha, anaoa anakuacha, anaoa anakuacha. Ana mke tayari kwenye ulimwengu wa roho. Umenifanya ibada nikuabudu, unipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ni zako, kufanya lolote utakalo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu. Umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu. Nitasema ndio, ndiyo Bwana, ndiyo. Hakuna kinachoweza kuzuia Mungu asitimize jambo alilokusudia leo. Tutafunua siri zao na tutazifunga siri zao. Mamlaka yao ya kuzimu haitaweza kuzuia. Nasema kwa jina la Yesu, haitaweza kuzuia. Labda waniue hapa, labda waniue hapa, sitanyamaza kusema, nitasema kweli daima. Yes. Unapomwona mwanamke anakuingilia usiku, ni wa kwako na wametumia nafsi yako. Unapoona mwanamke anakufuata, mwanaume anakufuata usiku, analala na wewe, unatembea naye, una enjoy sehemu, anakutumia mwili wako, ni wa kwako, ni wa kwako. Twende dada kwenye kitu atavunja. Changamka. Twende huyu dada hapo. Twende huyu dada atavunja kitu, saidia haraka huyo Yesu. Toka kwenye kiti. Mweke hapo. Huyo mwanaume ni wa kwako. Mweke hapa. Fanyeni haraka. Wacha pigane na Roho Mtakatifu hapa. Asianze kupigana kwenu. Mwache hapo, mwache hapo. Ukiona kuna mtu anakutumia usiku, usifurahie ile tendo. Usifurahie ile tendo. Ni hakika na kweli wanakutumia. Na kinachosababisha kutumia ni nafsi yako. Wameishika nafsi yako, wanakuita unavyotaka, wanakusemesha unavyotaka, wanakufanya unavyotaka. Wakati mwingine naondoa tendo la ndoa ya hamu kwa mmeo. Wakati mwingine hutaki kushiriki kawaida, eti mimi sitaki, mimi sifurahii. Sio furahii, kuna mahali wanakutumia. Makutano wote wakaamua wapigwe kwa mawe. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zao zimetekwa. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zao zimetekwa.
Jehova Shama akutoe.
Amen. Anasema
Haijalishi nafsi yako ilifichwa pwangwani, Usukumani, wapi, lazima leo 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 itakuja.
oh yes. Amen.
Haijalishi imefichwa kwenye makaburi, leo itakuja.
Amen.
Naomba yule dada amekuja na nani yule? Yule mtoto ndio. Simama. Endelea kuinua mikono yako juu. Huwezi kutuvuruga. Nasema huwezi kutuvuruga. Nasema huwezi kutuvuruga. Kwa jina Yesu huwezi kutuvuruga. Huwezi. Achia. Achia. Mara moja. Mara moja. Mara moja. Chomoka achia. Chomoka achia. Huwezi kutuvuruga hapa. Huwezi kutuvuruga hapa. Huwezi kutuvuruga hapa. Uko moto lao. Uko moto lao. Rekosha. Licha kuwa aliamuru apigwe. Licha kuwa aliamuru apigwe. Ndipo utukufu wa Bwana ukashuka. Toeni hapa. Leta hapa. Mtacheka, mtajikusanya, mtafanya yoyote, hamtimizi mpango wenu hapa. Ninaona wengine wanakuja huko. Be careful. Huu mlango unafunga. Weka hapa ungue na moto. Wacha. Tulia. Tulia. Wewe kutuvuruga katika ibada. Anasema ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania. Tuko hapa, lazima utukufu wa Mungu uonekane. Tuko hapa, lazima utukufu wa Mungu uonekane. Walitumia nafsi yako kukuziba usizae, kwa sababu nazaa kwenye ulimwengu wa roho, na unaota ukiwa unanyonyesha. Nasema leo watoto wako halisi watarejea hapa. Endelea kusoma. Yes. Mbele ya wana wa Israeli wote Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Bwana, leo inatosha. Watu hawa watakudharau. You, hey, wewe, wewe, come. Come, kamata, shika tende, kamata, ola kupande madhabahuni. Rebo kushata. Kamata, piga kwa moto, piga kwa moto, shuka madhabahuni, shuka chini, tulia kwa jina Yesu. Waite wote waje. Nasema waite wote waje. Tuko kwenye hema. Shuka. Haya. Mara moja. Mara moja. Mara moja. Mara moja. Mara moja. Mara moja. Mwachie, mwachie. Mwachie. Haya, kimbia unakwenda. Kimbia unakwenda. Kimbia unakwenda. Rekosha. Nazungusha moto. Nazungusha moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka. Raba. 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 Shika. Mara moja. Anguka hapa. Kama. Yes. Rudi hapa. Huwezi kushika. Huwezi kutegemea. Huwezi kutegemea hizo nguvu. Huwezi kutegemea mamlaka.
Sogea madhabahuni. Mara moja, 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 mara moja. Sogea, sogea, sogea. Toka njia. Shuka kwa moto. Pigwa. Mara moja chini. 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 Bado tuna shughuli na nini? Nasema chini. Anguka chini. Anguka chini. Ole wako mwangukie chini. Unaona wewe? Unaona wewe? Cheki. Mazingira haya si mazuri. Shikeni hao watoto vizuri. Haya mazingira sio salama. Sio salama haya mazingira. Mwache azunguke, kusanya wote, peleka wote, lete, lete, chete.
Jesus.
Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Wana wa Israeli walimnung'unikia Mungu, walimwonea Mungu hasira. Kila mara Mungu alipotaka kujifunua kwa upya kwao, wao waliona giza. Wao walikuwa wanaangalia ni kufika tu Kanaani, hawaziangalii njia za Mungu. Wewe huyo hapo, simama haraka. Yes, you. Simama, sogea. Mwangalie Mungu, sio mimi. Kila ambacho Mungu alikuwa anafanya ili ajifunue, wakaanza kunung'unikia. Wao wanaangalia safari ya Kanaani tu, wanaangalia nchi ya maziwa tu. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana
Yote yanawezekana.
alipo Bwana yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Usiangalie hilo lililoko mbele yako, mwangalie Yesu Kristo. Wana wetu waliangalia Kanaani, ndio maana walipotea. Wana wetu waliangalia nchi ya asali na maziwa, ndio maana walipotea. Wana wetu waliangalia utajiri na heshima, ndio maana walipotea. Ni sawa na waliokaa hapa. Unachotaka kusikia si neno. Unachotaka kusikia umepata mume mzuri. Unachotaka kusikia umepata mke mzuri. Unachotaka kusikia umepata nyumba na gari. Unatamani kusikia huduma yako inakuwa. Haiwezi kukua huduma yako kama nafsi yako haijarudi kwa Mungu. Hauwezi kupata mume mzuri kama nafsi yako haijarudi kwa Mungu. Hauwezi kupata watoto wazuri kama nafsi yako haijarudi kwa Mungu. Toa yule dada pale kwenye kiti chako. Haraka, chukua huyu hapo. Yes. Chomoa juu. Unafikiri niko hapo? Chomoa juu. Yes. Na Mungu yuko na atakuwako Sishindane na nguvu za giza. Nasema chomoka. Chomoka. Touch. Touch. Yes. Nasema haya moja. Haya. Tulia. Kwa jina Yesu, tulia. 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 Usivuruge ibada. Mume mzuri unahitaji njia za Mungu. Ndoa nzuri unahitaji njia za Mungu. Kibali unahitaji njia za Mungu. Muonekano wa tabia njema unahitaji njia za Mungu. Kama pasta mmoja kaa kwenye kona pale. Kaa pale, kuna anga linachafuka huko. Kaa pale, yes.